Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Hasira za Mwijaku kwa Diamond Platnumz zimeendelea kujidhihirisha daily kwa sababu ya vitu ambavyo ameendelea kuvifanya. Najua tayari kiliota nyasi yeye na Wasafi, na mnakumbuka vile ambavyo Baba Levo, Juma Lokole na baadhi ya watu huko WCB Wasafi walimshushia maneno Mwijaku, na hapo ndipo akaanza kurudisha majeshi kwa Harmonize akidai ataenda kuomba msamaha nini na nini. Alifunguka vitu vingi sana, na hata juzi kwenye sakata la Harmonize kudai hakimiliki zake za kazi zake za mziki kwa mziki na Wasafi, alijitokeza kidete kumtetea Harmonize. Sasa ameendelea kuyaibua mapya na ameyaibua kwa kudai Diamond Platnumz yuko vibaya sana kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Ameshare ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, aliyeko nyuma ya Mwambino naomba mshauri haraka sana, madawa ya kulevya si rafiki kwake, kaaibika mtu usiku wa kuamkia leo huko. Sasa anadai Diamond Platnumz anatumia madawa ya kulevya na kwamba hayawezi, maana amefanya vitu vya ajabu usiku wa kuamkia leo. Ameongea hivyo tu short and clear, japo haijajulikana limempata lipi Diamond Platnumz kwa matumizi ya madawa ya kulevya, lakini kitendo cha yeye kufunguka hayo kimewakera mashabiki wengi kwenye mitandao ya kijamii, wakajikuta wanamporomoshea maneno ya hapa na pale, wakimwambia kakosa ugali na amechagua kumdhalilisha Diamond Platnumz akidhani atamshusha, lakini pia anatakiwa kufahamu anachokifanya wala hakiwezi kumshusha Diamond Platnumz, instead anampiga teke na kumwongezea mwendo. Of course wakati anafanya kazi Wasafi alipata vidili vinginevyo vingi tu, Silent Ocean, kampuni za rangi na makampuni mengi aliweza kumwamini na kufanya naye kazi, mkaona akishirikiana sana na Baba Levo. Lakini saizi ukitizama kwenye matangazo mengi ambayo alikuwa anatangaza Baba Levo na Mwijaku, saizi anatangaza Baba Levo na H Baba, means tayari wamekata ubia, na hili jambo limemchanganya sana Mwijaku, ndio maana anazua ya kuzuka. Sasa ni yepi anaenda kutokea? Kiufupi kwa sasa sifahamu, lakini tu nikuhakikishie, nikijua kuna lolote jipya limetokea nitarejea hapa kwa haraka sana nije nikujuze. Sasa ili uwe wa kwanza, chagua kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo na kuwa umefanya vizuri sana. Nikutakie siku njema na kupenda na kwa heri.